River saa 1 usiku. Nitamani tuitazame pia championship kwa ufupi, lakini sio mbaya pia tukiutazama mchezo wa Yanga dhidi ya Geita, robo fainali michuano ya kombe la shirikisho. Tunashuhudia Yanga ambayo itaweka nguvu kwenye shirikisho, lakini kwenye ligi kuu pia ikiendelea kukaza. Priva.
Kwa Yanga of course wanataka kila kitu kwa unavyoangalia. Nachokihofia kwa Yanga, kikosi chao nakiona ni kikosi ambacho quality yao ni iko very limited kwa maoni yangu mimi. Nimeona hata mechi ya Azam juzi, of course wameshinda kwa kukosa wachezaji wao watatu wanne, lakini sio kikosi ambacho kina kiburi kiasi hicho. Kwa hiyo nategemea kuwaona wale wale ambao tumekuwa tukiwaona kwenye ligi kuu ndio hao hao kwa asilimia kubwa tutawaona kwenye mchezo dhidi ya Geita.
Yeah.
Na kama Geita atakutana na Yanga hii hii ambayo tunaiona kila siku, manake wana kazi ya ziada ya kuweza kupambana. Of course Geita wana wachezaji wazuri pia. Unajua kwa bahati mbaya Edgar, ukiangalia kuna baadhi ya vilabu ukiangalia majina ya wale wachezaji wana quality nzuri sana. Kwa mfano ukiwaangalia hata wa Geita, mbavu ya kulia na kushoto wana wachezaji ambao wana experience ya Simba na Yanga. Unazungumzia mtu kama Adeyum, unazungumzia mtu kama bwana mdogo anatoka Simba huyu. Ukija katikati pale wana madefenders wazuri ambao wame experience Simba na Yanga. Mtu kama Yondani. Sijajua kama Nyoso atakuwa amesharudi.
Kama atakuwa amesharudi.
Lakini vile vile wana wacho. Kwa hiyo ukiwatazama kwa haraka haraka, hata ukija katikati pale wana wachezaji wazuri akina Mwashiga, akina nani, wana timu nzuri akina Kevin Nashon, George Mpole ambaye amekuwa kwenye kiwango bora, Daniel Yanga. Kwa hiyo pia na wenyewe wana wachezaji ambao wana exposure. Changamoto inayokuja ni pressure, quality na demand. Yaani sasa hivi je, Geita demand yao ni ipi? Ni kusalia ligi kuu au ni kupambana na kombe la FA? Kwa hiyo naiona Geita, mimi naiona Yanga ikiwa na wasa mzuri zaidi wa kushinda kwa sababu nawaona watatumia kikosi chao kile kile, lakini vile vile sioni demand ya Geita Gold kwenye mashindano haya kwa sababu nawaona wakipigania uhai kwenye ligi kuu na hawatakuwa tayari kuendelea kutumia energy yao kubwa. Watashiriki, watacheza, wataonyesha upinzani nitauona, lakini si kwamba ni demand kubwa kwa Geita.
Kwa Geita.
Demand kubwa kwa Geita ni ku maintain, kubaki ligi kuu.
Okay.
Kubaki ligi kuu. Ulikuwa unamzungumzia David Kameta. Yes, David Kameta fullback ya kulia pamoja na kina Kevin Nashon.
Kameta, yeah. Hivi Edgar, Kameta na Israel Mwenda wanatofautiana? Au nikuulize kesho?
Niulize kesho kwenye round up.